Kata zingine ambazo ziko pembezoni mwa mji. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini nipende kuwahakikishia katika mradi wa TACTIC, mradi ambao utaanza kuanzia mwezi wa 8 mwaka kesho, tutaweza kurekebisha barabara zetu za mitaa ikiwemo barabara ya mtaa huo Uhuru kutoka Uhuru Platform kwenda mpaka kule chini kuungana na Bakoba. Barabara ile tutaifumua na tutaijenga upya katika kiwango cha lami grade 1 kupitia mradi wetu wa TACTIC. Na tukifumua barabara hiyo, miradi ile inaenda na taa za barabarani ambazo ni kubwa zaidi kuliko hizi ambazo tumeweka katika barabara zingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaweza kufumua barabara, nilikuwa naangalia kwenye orodha, kata ya Bilele tu tutafumua barabara zisizopungua 10 ambazo tutazijenga katika manispaa hii, kuziwekea lami mpya ile grade ya kwanza kabisa. Nani kama Mama Samia? Nani kama CCM? Mheshimiwa mgeni rasmi, katika swala la barabara sina tatizo sana na barabara, isipokuwa hivi sasa tulifungua barabara za mtaa wa Mkigusha, ndio mtaa ambao ulikuwa hauna barabara nzuri. Lakini nipende kuhakikishia kwa udhamini wa mwenyekiti wetu wa mtaa wa Mkigusha, aliitisha mkutano na wananchi wa mtaa wa Mkigusha wakaweza kufumua barabara, kupendekeza barabara ambazo zilikuwa hazijasajiliwa, wao kushirikiana na mimi. Nimshukuru meneja wa TARURA ambaye alikubaliana na mimi, tukachukua wataalamu tukawapeleka katika mtaa wa Mkigusha. Napenda kukuhakikishia barabara 4 za mtaa wa Mkigusha kwa hivi sasa zote zimesajiliwa. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaweza kufumua barabara hivi zile na kuanza kuzitengeneza. Mheshimiwa mgeni rasmi, muda sio rafiki. Kwa haraka sana nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote mnayosikia tunayafanya ni kwa sababu rais wetu yuko imara, ndiye anayeelekeza yafanyike katika kata zetu. Lakini nipende kuhakikishia waheshimiwa wananchi, katika kipindi kinachokuja, kama alivyosema katibu wetu wa wilaya, nyote ni mashahidi, tunaanza ukarabati wa stendi yetu hii. Maana walikuwa wanasema hatutaweza, lakini nataka niwahakikishie haya mambo sio mbambamba. Na mimi naungana na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, yeyote atakaye kuhamisha ukarabati wa stendi ile, hata mimi tutakula naye sahani moja, kwa sababu imekuwa ni kero ya muda mrefu. Kama unavyofahamu, kata hii ndiyo kata ambayo iko mjini, ndiyo kata ambayo ina miradi ya gharama kubwa kuliko kata zingine zozote, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika risala umezungumzwa uwanja wa Uhuru Platform. Nilipoingia madarakani, uwanja ule ulikuwa unatuuma sana, uwanja ule umekuwa kero. Lakini napenda niwahakikishie ndugu wananchi, tumeshaanza kutafuta ni namna gani tutaweza kujenga uwanja ule. Pale kwenye uwanja wa Uhuru wa Platform, Mungu akitujalia, tutaweka jengo kubwa sana linalozunguka uwanja ule la thamani ya bilioni 4 na milioni 500. Na hivi ninavyotaka kukuambia mgeni rasmi, maneno haya si mbambamba, nitaka kukuhakikishia kwamba mchoro umeshakuwa tayari, tunasubiri fedha ili tuweze kujenga uwanja huo. Na uwanja huo tutauzungushia maduka yasiyopungua 74. Tumeshatoa maelekezo katika manispaa na mchoro tumeshachora, tunasubiri tukipata fedha ili tuweze kuanza kujenga uwanja ule. Nani kama CCM?
Hakuna.
Si washauri wameshapatikana katika TAMISEMI, tunawasubiri wakati wowote kuanzia leo watakuja kufanya utathmini ya kuona ni namna gani tutajenga mto wetu wa Kanoni. Ahadi hii sio ya uongo, ni waombe tuwe na subira, kwa sababu mradi huu unahitaji fedha nyingi. Sisi kama halmashauri tusingeweza, tuliomba msaada kutoka serikali kuu na serikali kuu imetukubalia na imesema si muda mrefu wanakuja kutujengea mto wetu wa Kanoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, soko tunatakiwa kujenga soko kubwa la kisasa katika kata yetu ya Bilele. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia kwamba na hilo soko ni miongoni mwa miradi ya TACTIC ambayo tunaitegemea mwakani kuanzia mwezi wa 7 ili tuweze kujengewa soko zuri. Sasa hivi tunachokifanya sisi kama halmashauri, tunazungumza taratibu na wafanyabiashara waliomo ndani ya soko kuona ni sehemu gani au ni eneo gani tunaweza tukawapeleka wakaendelea kufanya biashara zao Ili wawe tu wakati soko hilo litakapokuwa likijengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika taarifa nipende kusema kwamba limezungumza swala la madampo. Mheshimiwa mgeni rasmi, madampo yamekuwa ni tishio katika kata yetu ya Bilele, na bahati mbaya sana na nimeumia sana katika ziara ya katibu wetu wakati wa kupandisha bendera, nilidhani hili hawezi kukutana nalo, lakini amekutana nalo. Hilo ni kuonyesha kwamba wananchi wameishachoka na lile dampo lililo katika mtaa wa Mkigusha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie mpaka hivi tunapozungumza tumekubaliana na mkurugenzi tuangalie ni namna gani sisi wenyewe wananchi wa kata ya Bilele au kampuni zilizomo ndani ya kata ya Bilele tuone ni namna gani tutakuwa tunajisafishia sisi wenyewe kata yetu, kwa sababu inaonekana sisi kuitegemea halmashauri imekuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tuko kwenye mashauri na mkurugenzi, muda sio mrefu Mheshimiwa mgeni rasmi tutaweza kuona ni jinsi gani tuweze kuzuia sasa watu wasipeleke hizi taka kwenye dampo, tuweze kuzifata manyumbani kwao, tunazipeleka dampo kubwa kule Nyanga, kwa sababu madampo kwa hivi sasa ni swala ambalo limeshapitwa na wakati, yamekuwa kwenye makazi ya watu, zimekuwa harufu zinasumbua watu. Lakini kwa sababu tulikuwa tujawa na mpango mbadala, ni waombe uvumilivu wa muda mfupi, kero hiyo tutakuja kuimaliza muda sio mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu muda sio rafiki, nipende kukuhakikishia kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya mbunge wetu mahiri Advocate Stephen Byabato, chini ya mstahiki meya, chini ya uongozi thabiti wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Zachwa na katibu wetu na kamati ya siasa, nipende kuhakikishia kwamba kata yetu iko salama na ni kata ambayo inakwenda kwa kasi kimaendeleo, na Mungu akitujalia ndani ya miaka miwili ijayo, wale waliokuwa wakisema hakuna maendeleo wataishangaa kata yetu na kushangaa manispaa yetu kwa ujumla.